Ahmed, mmezingatia nini katika usajili wa Anicet? Je, ni kweli mchezaji huyu hajafanyiwa vipimo ipasavyo zaidi na ni majeruhi na amekaa nje muda mrefu bila kucheza, na wadau wa soka wanaenda mbali zaidi kwamba Simba kama wanarudia makosa kusajili wachezaji ambao hawana game time?
Labda kwa sababu tu hatuachii picha za vipimo ambazo tunazifanya kwa wachezaji wetu. Ndio maana mtu anaweza akazungumza namna hiyo ya kwamba wachezaji hawajapimwa ama mchezaji amesajiliwa akiwa na changamoto gani. Anicet Oura pamoja na wachezaji wengine wote tuliowasajili dirisha dogo wote wamefanyiwa vipimo, tena sio vipimo vya kawaida, wamefanyiwa vipimo vile vipimo vya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo Anicet Oura ni mchezaji ambaye sisi tunafahamu historia yake, tunajua nini kilitokea kwa upande wake hadi kufika hapo, na tunajua kiwango chake cha utimamu wa mwili kilichopo na kwa namna gani anaweza akaisaidia Simba. Hana jeraha hata moja, na match fitness anayo ya kutosha, kwa sababu ni mchezaji ambaye historia yake tunaifahamu.
Na Ahmed Ino kutoka DR Congo, mnamtambulisha saa ngapi huyu?
Muda si mrefu. Nani umemtaja?
Ino.
Leo tunatambulisha mchezaji mwingine. Taratibu zake zimeshakamilika, ameshafuzu vipimo vya afya, ameshakidhi vigezo vyote, amesha saini mkataba. Kilichobaki ni kumtambulisha tu. Bahati mbaya sana simjui jina lake ni nani.
Lakini tuhitimishe, Tajiri Mo Dewji anashiriki kwa kiasi kikubwa katika usajili unaofanyika.
Ndio mwekezaji wa klabu ya Simba mwenye hisa 49.